Kwanza Simba kwa ninavyoijua sasa hivi vijana wako on fire. Vijana wako on fire na ubaya ubwela kweli una yaani matunda yake tunayaona sasa hivi. Kwanza mwananchi namuonea huruma kwanza sasa hivi kulingana na yani mwananchi alikuwa anamuombea MC Alger afungwe na TP Mazembe. Sasa MC Alger kumfunga TP Mazembe goli 1-0 imempa wakati mgumu sana mwananchi.
Ibenge anakufa si chini ya goli 3. Mimi ndo nakwambia. Sawa, sawa, hiyo historia inakuja kuivunja leo. Historia inakuja kuwekwa leo. Hatujawahi kumfunga. Si ndio? Inakuja kuwekwa leo. Tunampiga huko huko nyumbani kwake goli 3.
Nimhakikishie labda huyu jamaa kwa sababu tumekutana tu hapa kwa majani. Simjui anaishi wapi. Ila naomba saa 4 kamili twende pale package. Tuwe pale. Nitamlipia gharama aina yoyote, chakula chochote anachotaka kutumia mimi nitamlipia. Yanga ikishinda, yani gharama nilizotumia sitamdai. Ila akifungwa Yanga atanirudishia gharama zote nilizotumia. Mimi nipo tayari.
Mnamsikia? Unamsikia? Sisi kufuzu lazima. Huyu mwacha aongee tu. Umeona? Tutakutana saa 4 usiku. Umesikia? Mpira ndo unadunda. Sio maneno tu ya wapinzani, sawa? Hiyo swala la Bravo kufa wenyewe ni uongo kabisa. Bravo ushindi uko pale pale. Ushindi uko pale pale kwa sababu kule ukiangalia yuko kwao. Pili, ile kundi asilimia kubwa wengi wanataka wamalize nafasi ya kwanza. Umeona? Kwa sababu atakayemaliza nafasi ya kwanza anakutana na mshindi wa pili. Umeona? Kwa leo ni mechi ngumu sana. Kusema ati Simba kujihakikishia ushindi, hilo ni uongo kabisa. Na hakika Simba atapoteza.
Mimi nipo kwa Ibenge. Ibenge. Yaani mimi ukiniona mimi ni Ibenge mtupu. Yaani leo anatakiwa afe tena goli 2. Yanga 2 tu anatakiwa afe zingine. Goli 2, sio nyingi, 2 tu zinamtosha yani. Mimi neno la kumpa huyu jamaa ni kwamba akienda ukumbini, cha kwanza, yani kosa ambalo hatakiwi kufanya ni kuvaa jezi ya Yanga. Hilo ndo kosa hatakiwi kulifanya leo huyu jamaa. Asikilize maneno yangu na afanyie kazi. Hilo ndo kosa ambalo hatakiwi kufanya jamaa. Yaani asivae jezi ya Yanga leo wakati anaenda kuona mpira wa saa 4.
Game leo saa 1 hiyo inajulikana tu. Simba anakufa, si chini ya goli 2. Sio unanisikia brother? Mimi nachomuonea huruma ni hizo gharama alizotaka kunigharamikia mimi, atajutia kwa sababu si kufuzu ni uhakika.
Nipo tayari. Nipo tayari.
Uko tayari? Kwamba
nimekwambia kwamba baadaye tukutane pale package. Gharama yote anaotaka.
Si unasikia?
Chakula chochote anachotaka kutumia nitalipia mimi. Yanga ikishinda sitamdai pesa. Ila Yanga ikifungwa awe tayari kunirudishia pesa yangu.
Hamna shida. Hiyo hamna shida. Hiyo imepita. Imepita.